TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.
Sasa Lutumba, wewe tutakuonyesha. Wiki iliyofuata binti yangu watatu akafa. Hapo kunabaki wiki kama tatu walete mali na harusi vifanyike kila kitu. Nikamwambia Mungu, nasimama na sadaka hii. Binti yangu lazima aolewe. Mimi ndio mbegu yake. Nataka aolewe. Nikachukua milioni 1 nikampa Pastor Angel, nikamwambia wewe mchungaji wangu msaidizi, hii sadaka naitoa kwako, siwezi kutoka mchungaji ambayo simuelewi. Wewe chukua hii sadaka. Tukaomba, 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 tukaomba. Ikapita wiki mbili, wakaja na mali yote kesh. Sema haleluya vizuri kwa sana. Binti yangu hajaolewa kwa mkopo. Sasa nilimwambia Mungu asiolewe kwa mkopo. Mbona usema uongeze? Asiolewe kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Hao watu hao wana matatizo sana. Sema amina vizuri baki sana.
Amina.
Sema amina vizuri.
Amina.
Sema amina vizuri.
Amina.
Usikubali wakoe kwa mkopo, ndoa itakuwa mikopo, mikopo, yani mtakuwa viroba kama viroba kama vikoba.
Mikoba.
Sema haleluya. Yaani olewa vizuri tu.
Haleluya.
Mwanaume kama anakupenda atapeleka mali, si ndio? Asipeleka mali akupendi. Wewe unapenda Rolls Royce ina milioni 800. Utaipata? Sipawe itoe. Sema haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Haleluya. Amen.
Kwa hiyo ikapita wiki mbili tatu nne, mtoto akaondoka na harusi na ndoa kila kitu. Akafika kwenye ndoa sasa, kasheshe kuzaa. Alikaa mwaka mzima. Sasa wale watu wabaya, unaona sasa Lutumba, hey, binti yake ameolewa sasa azae. Nikasema fungeni mbanga zenu, huyu atazaa. Mbanga zenu. Sema haleluya.
Haleluya.
Mbanga ni matusi eh? Midomo, fungeni midomo yenu. Atazaa. Sasa tena mtoto mzuri. Sema amina vizuri, barikiwe sana. Kwa sadaka ina nguvu ya kubadilishia mambo yote kwa wakati wowote.
Amina. Amina.
Usipokuwa na sadaka, sahau baraka za hii karatasi. Zinapatikana sana, wewe uzipate tu. Watu wanazipataka kila siku. Ni wewe tu. Unapotaka kuona mambo yako yaende, yale ambayo yamekataa, tafuta sadaka. Ongea na sadaka. Sema sadaka, wewe ni 10,000, nataka mambo yangu yaende ya viwango vile unavyovitaji. Toa sadaka. Toa sadaka. Unataka uolewe, unaenda na buku, Mungu nisaidie. Unataka biashara kubwa, unaenda kwa Mungu na 2,000, Mungu nisaidie. Wewe nina, Mungu wa aina gani wewe? Uza hata vitu vyako vya ndani, tafuta maombi, tafuta sadaka. Nilikuwa na ule mama kwa kiboko wa chao. Mzee mmoja ameingia na milioni 10, tofali hizi mbili za laki tano tano, za elfu tano tano, nani milioni tano tano. Kama kuna mambo ambayo unataka yaende, tafuta sadaka. Ukiingia kwenye himaya ya kiboko wa wachawi utafikiri ni Marekani. Ule mdogo yangu, yaani Mungu amembariki sana. Sana. Yaani hata Mwamposa aone ndani. Mwenyewe aliongea kwenye TV juzi. Sasa angalia watu wake pale. Wako vizuri, wana magari. Maanake wewe hautaki kutoa tu.
Ndio maana uko hivyo. Sasa Lutumba ndio baba yangu, baba yako unakuja kumuona mikono mitupu. Kule kwenu kijijini unaenda kumuona baba yako mikono mitupu. Nani anaweza kwenda kwa baba yake mikono mitupu aliyekuzaa wa mwili? Ukienda kwa baba yako aliyekuzaa mikono mitupu, wewe ni mchawi. Sema haleluya. Mimi baba yangu alikufa niko huko. Wakati mama yangu anakuja, nilimpandisha ndege mama yangu. Hakuwahi kupanda ndege huko. Nimpandisha ndege Dar es Salaam. 3 years, 2 years. Nikamnunulia gari ya kumpeleka hospitali. Nikaweka na dereva mama yangu. Matamshi yake ilikuwa ni Mungu akubariki, Mungu akupe maisha marefu, Mungu akulinde, Mungu akuweke, Mungu akuweke, Mungu akuweke. Sasa wengine hapa wazazi wenu wanalia, huwezi kubarikiwa. Asikudanganyi mtu. Mfurahishe mzazi wako. Unapoenda kanisani, nenda na sadaka nzuri. Unapotoa 1000 ni kama dharau, 1000 haiwezi kusaidia kitu. Kama ndio ile Mungu amekupa sawa, toa. Lakini kama sio, hebu niambie, mtoto mdogo kama huyu anatoa buku na dada anatoa buku, nani amchezea Mungu? Nani amdharau Mungu? Wewe. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Sadaka inakutengenezea mazingira. Sadaka inakuweka sawa. Sadaka inakupa amani. Sadaka inakuondolea mashaka, kwa sababu umewekeza mahali ambapo Mungu atafanya. Sema haleluya. Sisi tuna Mungu, Mungu ana watu.
Hallelujah. Amen.
Tunapolia sisi, Mungu sina ada, Mungu anagusa watu wake wanatuletea, kwa sababu ni akiba yetu wenyewe. Sadaka ni sadaka, ni akiba yako mwenyewe, asikudanganye mtu. Au mtolee mtu, au tolee mchungaji, unatoa kwa ajili yako.
Amina.
Ni kama unapoenda benki kuweka, hakuna mtu anaweza kwenda na kadi yake kwenye akaunti yako kutoa, we mwenyewe ndio utaenda kutoa.
Amina. Amen.
Ndivyo utaratibu ulivyo.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Piga makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Mungu anapotaka kukubariki, lazima utawale, lazima umiliki, lazima utoe sadaka.
Amen.
Hivyo vitu vitatu vitakusaidia sana.
Amen.
Sema haleluya vizuri barikiwe sana.
Hallelujah.
Mungu ni mwepesi sana, si mchoyo. Ni sisi ndio tunakuwa wachoyo. Tunapopata tunafikiri tukitoa kanisani yule mchungaji atatajirika. Mimi ni mtoaji sana. Mimi natoaka sana sana. Na watu ndio wametuharibia tu maushuda. Unampa mtu kitu anakimbia. Unampa hela anakimbia. Unampa hiki anakimbia, anakudanganya danganya tu. Ndio maana tumeshakuwa na mioyo ya kutokuwapa watu, bora tumpe Mungu. Sema haleluya. Bora tumpe Mungu. Na sadaka unapoitoa, achilia. Ni kwa ajili yako mwenyewe. Itoe vizuri. Na sadaka huwa hatuitengenezei kanisani. Sadaka huwa tunaandalia wapi? Nyumbani. Unapomaliza kuoga unasema okay, mimi naenda kanisani na watoto wawili. Haya, mtoto wangu kwanza chukua 5,000 yako hii ya Mungu. Wewe chukua 5,000 yako ya Mungu. Wewe ya Mungu. Na mimi yangu hapa, zaka hii hapa, shukrani hapa, sadaka ya labda hii hapa. Unatengeneza masadaka hata 5. Unakuja nayo nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukienda kwenye makanisa mengine kuna vikapu hata 10, 9. Unakwambia hiki cha mama mchungaji, hiki cha msaidizi wa mama mchungaji, hiki cha shimo la choo, hiki cha wafagia, hiki cha walinzi. Yaani unakuta mavikapu nini mtembe yake na labda umeshajua. Lakini hapa kwetu tuna kikapu hiki kimoja.
Kimoja.
Sasa kitafutie sadaka nzuri. Tunahitaji kuweka maumeme hapa. Tuna walinzi hapa, walinzi wanakula 540,000 kila mwezi hapa. Nalipa mwenyewe. Ukihesabu sadaka hii haifikaki hata laki kwa wiki. Hata laki haifiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani fanya tu sadaka nzuri, hata zaka yako tetemeka nayo. Njoo utoe zaka. Zaka ndio baraka zako.
Ni baraka zako mwenyewe na watoto wako. Mungu ataondoa laana, ataondoa alae, atakuepusha na mauti, atakuepusha na waporaji, atakuepusha na mambo mbalimbali.
Amina. Amen.
Nilikuwa na dada moja anaitwa Fe, ule dada tulikuwa naye Tabata kipindi kile. Majambazi walimwingilia nyumbani kwake, wakaiba kila kitu, wakamkuta amelala kitandani na mume wake, wakakuta bahasha kwenye kitanda, kwenye kabati imeandikwa zaka 1,000,000. Majambazi waliiba hela zote, wakaiba vitu vyote, wakaacha hiyo. Walivyogusa hiyo nani bahasha, wakasoma imeandikwa zaka na hela ndani, wakaogopa, wakasema hii ya Mungu. Majambazi wakaogopa kuiba zaka, lakini wewe umeokoka, zaka unaiba, umelaaniwa automatically. Zaka si mpaka upate kingi. Zaka ni kile Mungu anachokupa kwa wakati ule.
Amina.
Unapofanya mabiashara yako, unafanya mahesabu yako, unaweka zaka yako pale. Sema haleluya. Kama unapata 10,000 yako, zaka ni 1,000.
Hallelujah.
Unapata 20,000, zaka 2,000. Unapata 1,000,000, zaka nani 100,000. Unapata 10,000,000, zaka 1,000,000. Yaani unaiweka tu, umwambie Mungu, chukua 10 ya kwako hii, mimi 90 ya kwangu, nafanya mambo yangu. Nalipia watoto wangu ada, nalipa kodi ya nyumba, nanunua kitenge changu, nanunua gari yangu kwenye 90% yangu. 10% siigusi, ina laana ni kila. Basi piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mungu wangu akupe vyote katika jina la Yesu. Kwa haya mafundisho wa milele akupe vyote.
Amina.
Mbingu ifunguke juu yako katika jina la Yesu. Ukisema bila vizuri ndivyo utakavyokuwa. Bwana akupe vyote katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Milele ikutegemee katika jina la Yesu.
Na.
Milele utaifika katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana wa majeshi akupe pesa, akupe pesa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amina vizuri, barikiwe sana.
Amina.
Sema amina vizuri, barikiwe sana. Sema amina vizuri. Sema haleluya.
Hallelujah.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Huyu Mungu ni Mungu mtakatifu, ni Mungu wa kweli. Hawezi kukunyima kitu, ni wa haki. Hawezi kukunyima kitu. Angalia ni huko. Hawezi kukunyima kitu. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Tuna semina. Semina inaanza kesho. Nzuri sana. Nataka watu 10 walete 10,000 10,000 hapa, tuweke umeme wa semina. Nimechoka kuweka mwenyewe, kila siku nawekaka. Watu 10 walete 10,000 10,000, tuweke umeme wa 100,000. Tununue sasa hivi, ukiona na macho yako, tuingize pale. Usishuti hapa. Nahitaji tu.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.